Karibuni Madam iPhone Mwanza, tunapatikana Rock City Mall, floor ya kwanza, chumba namba 127. Tunazo huduma tatu 2026 ambazo tunawaletea wateja wetu. Huduma ya kwanza ni kukopesha na Madam iPhone Mwanza. Tunakopesha simu zote za Samsung A series na S series zote. Lakini pia tunakopesha simu za iPhone zote kuanzia 11 Plain mpaka 17 Pro Max. Lakini kumbuka simu zetu tunazo za box mpya na used pia, zote ziko kwenye mkopo. Karibuni kwa Madam iPhone Mwanza kwa huduma nzuri ambayo tunawaletea 2026. Kwa wale ambao hawatahitaji kukopa, tuna mchezo wa iPhone na Samsung. Utawekeza hela kidogo kidogo, ndani ya miezi mitatu unachukua simu yako. Mtakuwa kwenye magrupu ya watu 10 10, ambaye hataki kukopa atawekeza mdogo mdogo, ndani ya miezi mitatu anachukua simu yake. Tuko Rock City Mall kwa Madam iPhone Mwanza. Karibuni 2026, tuko na mambo mazuri kabisa ambayo mteja wetu utafurahi na huduma itakuwa ni nzuri zaidi kama ilivyokuwa 2025. Karibuni dukani kwetu Madam iPhone Mwanza, ndio suluhisho letu.
Kwa majina naitwa Edwin Masaka Kikare. Sisi ni wajasiriamali na tuna kikundi chetu inaitwa Vijana Edo Nursery Plants. Hiyo ni CBO kubwa ambayo imefunguliwa hapa, tunayo na tunayo toka 2021 mpaka leo. Bustani ambayo imeharibiwa, thamani yake ya tumefanya uthamini wa watu kutoka jiji wamefanya uthamini, thamani yake ni milioni 476. Ni thamani kubwa sana. Kufikia bustani yote nzima na maua yote, vyungu, sanaa na kila kitu ambacho tuko pale kimefukiwa. Sisi pale kwa idadi tuko watu zaidi ya 56, kwa wingi uliopo pale ni watu 56, na madhara makubwa ambayo tumeipata pale na uhalali kwamba maeneo yale tumesajiliwa na TANROADS, tumepewa vibali na TANROADS na kikundi chetu kimesajiliwa, halmashauri ya jiji inatutambua na tulishapata na mikopo mingi tu kwa ajili ya kuendesha shughuli zetu pale, na mpaka sasa tunapata hasara kubwa kwa sababu tenda zote zilizokuwa nimepewa kwenda Dodoma kufanya kazi Dodoma, TANROADS nilikuwa nimepewa tenda nimeshindwa kuzifanya, na tenda nyingine ambazo tulikuwa nimepata SGR za kuotesha majani kwenye tuta la reli tumeshindwa kuzifanya, maana yake tumepata hasara kubwa sana. Na mazingira hayo tunasema naomba serikali tusaidie, waziri mkuu mali alipo nasikia anasaidia, tusaidie sana. Baada ya hatua ya uharibifu huo, tumechukua hatua ya kulalamika. Tumeleta barua zetu kwa mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya, mkurugenzi wa jiji na viongozi wote wa serikali, na barua zimefanyiwa kazi. Tumefika hatua ambayo sasa naona jalada letu la uchunguzi limefunguliwa pale kwa RCO. Tulienda kwa RPC, RPC akaagiza jalada la uchunguzi lifunguliwe. Jalada la uchunguzi toka limefunguliwa limekwama pale polisi, na tumejaribu kuonana na kila njia ya viongozi pale watusaidie, tumeshindwa. Sasa leo tumekuja kwa mkuu wa mkoa. Kitu nachokiona naambiwa niandike tena barua upya. Yaani swala wanalijua mpaka wanalielezea wenyewe. Wanasema niandike barua upya. Sasa CBO yetu ya Vijana Edo Nursery and Plant ni CBO ya imesajiliwa na serikali, iko kwenye mikono salama ya serikali. Lakini hawa watu wanasema niandike tena barua upya. Barua zipo ofisini, tuna dokumenti zote. Nashindwa kuelewa niandikeje barua upya, yani nianze malalamiko upya. Uchunguzi aishafungua na mtu hakamatwi. Aliyefungua kesi ni bwana mmoja anaitwa Jumanne Mokili ambaye ni mkurugenzi wa Jema Africa Limited. Anajishughulisha na mazao ya dhahabu, yani kwamba wanajishughulisha na kukamua dhahabu na kuuza dhahabu, na kazi nyingine wanajishughulisha na chuo cha vijana kwa ajili ya masuala ya dhahabu. Ndio shughuli anazozifanya pale, na amejaribu kufukia maua yangu yote. Sasa amejenga vibanda vya kupumzikia wanafunzi wake, wanaenjoy maisha. Na majani yote yaliyong'olewa pale ya kwangu, wamechukua majani yangu, dazani za majani, wakapanda kwenye shamba lao hilo kwamba sasa ndio la kwangu, wamechukua limebadilishwa limekuwa lao. Yaani wametaifisha kazi zetu zote, zimetaifishwa zimekuwa kazi zao. Naiomba serikali kwa rais, naomba rais, sisi tuko watu wengi sana, vijana 56 tunahangaika pale na hatuna kazi. Mwezi wa kwanza ni mgumu kwa ajili ya kulipa ada, tunakwama, hatulipi ada, biashara zetu zimesimama, tunakutana na vitimbu vingi. Hizi gari za tinted zinaniwinda kila kona, kona zote ninazopita nawindwa, wanataka wanikamate. Na nikiuliza sababu wanasema kuna warrant imetoka, haijulikani warrant fake or warrant original. Na hakimu naye anahangaika kweli kwamba matatizo niliyopata ya kiafya. Maana mimi nilishambuliwa siku za nyuma, nataka kunitoboa macho baada ya kupata misukosuko ya matatizo kama haya.